Mazingira yenyewe ndo haya. Cha kushangaza mganga hayupo. Au nitakuwa nimekosea?
Nikusaidie nini kijana?
Mimi na shida na mganga. Nimeelekezwa kuwa anapatikana mahali hapa. Sijui wewe ndio utakuwa mganga?
Ndio mimi. Unahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Mimi na ndugu yangu naishi naye nyumbani. Wazazi wetu walifariki na kuacha mali. Kipindi cha uhai wao walinikabidhi mali zote za familia kama kijana wao mkubwa. Ndugu yangu anahitaji tugawane mali zote za familia, nami siko tayari. Nachohitaji kutoka kwako mganga, kama ikiwezekana, huyo ndugu yangu tumuoe.
Hiyo kazi ni ndogo sana kijana. Sema shida yako kwenye chungu. Unachokisema ni kweli, lakini mizimu inaonyesha hizo mali hukukabidhiwa wewe, bali alikabidhiwa ndugu yako. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli mganga, lakini nachoomba mimi unisaidie. Sihitaji kumuona kabisa ndugu yangu.
Nitakusaidia.
Binafsi mganga nitashukuru sana. Nadhani nikulipe tu kabisa.
Hapana, utanilipa baada ya kazi kukamilika. Unaweza kwenda kijana.
Thamani ya utu iko wapi? Mbona kila kukicha inazidi kwisha? Au mimi ndo sijui, nielezeni.
Lakini kaka, huo ni uonevu. Hizi mali tumeachiwa sote na wazazi wetu ili tuzilinde na kuzitumia, lakini kwa nini wewe unataka kuzichukua peke yako?
Ina maana unataka kupingana na hati miliki walizoacha wazazi wetu? Hati zenyewe zinaeleza wazi kuwa mimi ndio nastahili kumiliki mali hizi za familia. Wewe unapinga hili kama nani? Umekuwa sasa unataka kunipanda kichwani.
Hapana kaka, sio kwamba nakupanda kichwani, ila anachokiongea mimi hapa ni haki.
Haki gani unaizungumza hapa? Mali hizi nitamiliki mimi. Wewe hapa utakaa kama ndugu yangu. Ukichoka kukaa hapa, ondoka.
Sawa blaza, lakini mimi unanionea tu.
Na kuonea nini sasa? Wewe kaa hapa unywe, ule, unenepe. Mali zenyewe za nini? Bado mdogo. Hebu acha hizo bwana. Hebu shika kwanza hiyo. Nenda pale dukani kaniletee soda ya buku nyingine kunywa. Tule raha. Acha kudai mali, hujakuwa bana.
Yani nani tatiza mana Ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuuana. Oh, milasi milasi. Oh, milasi.
Oya, sasa ile dawa ulioniagiza nimefanikiwa kuipata, ninayo. Sasa ngoja nikupe, halafu ukafanye kama ambavyo hii hapa. Sawa, mnaona unaitizama vizuri, usishike kwanza hivyo. Sawa bana, hii dawa niliachiwa na marehemu bibi yangu. Hii dawa ukimwekea kwenye chakula aina yoyote, aidha kinywaji, anachizi. Wewe umesema we na brother wako mna magomvi. Hii kiboko, hii kiboko. Shika hii hapa.
Asante sana Pete Kavu. Na imani hii dawa nikiitumia itaweza kunisaidia, maana mimi na baba zangu hatuelewani kabisa.
Sawa, kwa makini, sije ukanitafuta. Hiyo dawa kiboko.
Asante sana Pete Kavu, usiwaze. Kaka, utanisamehe kwa hili. Ni bora nikuone ukiwa chizi kuliko kunidhulumu mali.
Hey, yeah. Oh, oh, oh. Thamani ya utu iko wapi? Mbona kila kukicha inazidi kwisha? Au mimi ndo sijui, nielezeni. Yani nani tatiza? Mana ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuuana. Oh, milasi